Umechanganyikiwa na kuuliza? Utatupaje silaha? Hujui silaha ndo maisha yako.
Unaongea gani? Silaha ndo maisha yangu. Unadhani kamanda aliyelipuka alikuwa hana silaha? Mimi nafikiri tumeagizwa kwenye vita ambayo haiwezekani. Inakuwaje wapinzani wetu wanakuwa na vifaa vyenye uwezo kuliko vyetu? Tulikuwa wangapi na tumebaki wangapi? Unahisi tutatoka kwenye huu msitu kwa kutumia silaha hizi?
Unadhani utatoka kwenye huu msitu pasipo silaha?
Basi wewe endelea kutumia silaha isiyoweza kuua hata ndege.
Unataka kufanya nini?
Endelea kuniangalia, utaona anachotaka kukifanya.
Njia yako ni sahihi.
Ndiyo, ni sahihi, kwani mtu mwenyewe amebaki mmoja, na kama inavyojulikana, komando ana uwezo kuua watu zaidi ya 8 bila kutumia silaha.
Nimekula kiapo. Ardhi yangu ndo mama yangu. Napaswa kuilinda hata kama ikigharimu maisha yangu.
Kumbuka, mtu yoyote aliyo mbele ya mstari wetu ni adui yetu.
Mbona umeingilia vita isiyokuhusu?
Hii vita ya nusu sana. Mmemuua Asunde
Asunde. Asunde ndo nani?
huyo mshuti, lakini pia mmeweza kumuua mdogo wangu Isega.
Izega ndo nani?
Mlikuja kijijini na kumwomba aonyeshe kwenye kambi ya majambazi waliopo kwenye kijiji chetu, lakini hatima yake mmeweza kumshuti.
Samehe sana. Shabaha kuwa kwa ajili yake.
Mlengaji hakumlenga yeye, lakini yeye aliingia katika target ya mlengaji. Samehe.
Pole sana kuhusu kaka, ni uzembe wangu, nilishindwa kumlinda.
Ni sehemu ya vita. Usijali. Chongo yuko wapi?
Bila shaka toka bondeni, maana nisikia geta lake likilia. Kwa tunafanyaje?
Nadhani wakati wa kurudi mjini.
Nafikiri ni njia sahihi.
Najua sio rahisi, lakini ndio njia pekee tuliobakia nayo. Umenielewa? Sawa. Tufuate chongo.
Buza. Kwa hiyo ndio umejisalimisha, sio?
Bwana George anifunza mimi kujisalimisha.
Sasa imekuwaje umefanya mambo ya ajabu sana, umenifanya niishi mimi kwa wakati mgumu sana. Kwa nini unafanya hivyo lakini? Wakati wewe ni kijana ambaye nilikuwa nakuamini.
Nimekuja hapa ili uweze kujua ukweli.
Unieleze ukweli gani wakati umefanya vitu vya ajabu sana? Unabaka, unauza silaha, umeasi jeshi.
A lot of things umefanya. Aibu inaonekana sisi wizara nzima hatumeshindwa. Utaniaminisha vipi niamini unaolizungumza sasa hivi?
Loke alikuwa nyuma ya yote haya. Ndiye aliyetengeneza misheni nzima. Loke alitusomea rada ya uongo. Kwa hiyo akatupelekea sisi tukajikuta tukiwa raia wasiokuwa na hatia.
Nitahakikisha vipi kuhusu hilo?
Hii ni sauti yake akiwa anatengeneza huo mchongo. Ndio Sergeant Loke. Sasa hapa kuna vibanda viwili. Kipi ambacho kinatakiwa kusambaratishwa?
Watoto wapo upande wa kulia, inatakiwa ulipue upande wa kushoto.
Una uhakika?
Inatakiwa utie amri, sio kuuliza maswali.
Kwa hiyo hii ndio inanifanya mimi niamini unachoniambia, sio?
Bado tuna ushahidi mwingi sana.
Explain to me.
Ishu ya ubakaji na uibaji wa mifugo katika lile eneo ambalo tulikuwepo. Sisi tulikuwa hatuhusiki katika uibaji wa mifugo, lakini katika lile eneo ni wananchi wenyewe kwa wenyewe, kati ya wafugaji na wakulima. Walikuwa na mgogoro kwa wakulima wanaiba mifugo ya wafugaji, lakini kutokana na sisi tulivyokuwepo kweli ikaonekana sisi ndio tunaoiba ile mifugo.
Na ile video umenitumia siku ile,
Ile video ilikuwa ni kushawishi wewe uweze kuondoa vijana wako waliowatuma kule waje kutuua, lakini ilikuwa ni fake.
utapata uhakika gani?
Najua mkuu, video hiyo.
Lakini kwa nini mnafanya yote haya?
Ni stori ndefu sana, ila nashukuru sana kwa kutusaidia. Si ameshawapa hela yenu.
Ndiyo, ameshatupa.
Sasa kwa nini tumeamua kudanganya wakati tushaonekana kama sisi ni watu wabaya? Mbona tungefanya ubaya tu ili tuzidi kuonekana kama sisi ni wabaya?
Hatuwezi kufanya ubaya kwa raia ambao tulishapa kiapo tutawalinda. Ubaya natakiwa tuwafanyie hao ambao wanaamini sisi ni wabaya.
Sawa.
Tukio lile lilikuwa sio la live kama ulivyofikiria. Baada ya kumaliza kurekodi ile video, nikampa material Chongo. Chongo akawekea effect mpaka ukaamini kwamba ni ya kweli.
Guza, unatumia akili nyingi sana eh? Unajua nilikuwa nashangaa sana kwa nini umegeuka. Pamoja na yote uliyoyafanya bado nakuhitaji.
Samahani mkuu, tulikuwa naomba kwenye tupumzike. Unajua tulivyokuwa jeshini tumepigana sana vita, na baada ya kusadikika sisi ni waasi bado tumepambana sana vita. Sijapata muda hata wa kupumzika.
Usije ukadhani hii kazi unaweza ukaacha hivi hivi tu. Time yote nikiwahitaji lazima mje.
Sawa.